Mimi ningependa kufahamu kitu kimoja baada ya Blue Records ambavyo umeifungua sasa hivi, kuna zile project zaidi ya 20 ambazo umeziachia mwaka jana 2025. Hivi kwa nini hazikuwa katika mfumo wa album, ukasema ni zawadi kwa ajili ya mashabiki wa muziki wako wa ku celebrate zaidi ya miaka 20 kwenye game?
Swali zuri. Unajua nimejaribu kufanya kile kitu ambacho watu hawafanyi, kwa sababu nimekuwa navutiwa na kufanya mambo tofauti. Sasa unaangalia kila mtu anakuja na album, kila mtu ana album. Nikasema mi wacha isiwe album, yani no reason, yani isiwe tu album, tuone itakuwaje, dunia itasimama.
Zilitoka zote zile?
Zile zijatoka, zimetoka nyimbo 5 tu. Ila nilipata changamoto hapo katikati kidogo, mambo ya kifamilia, so nikazisimamisha, lakini kuna baadhi ambazo nimeshuti na nini na mambo ya uchaguzi yale nikatulia, lakini bado zipo na nitazitoa kwa sababu ni nyimbo ambazo tayari zipo.
Sasa hivi pia production wise kuna issue ya artificial intelligence AI.
Yeah, nimeona.
Unadhani inaweza ikaathiri vipi muziki wa Bongo Flava kwa maproducer?
Sio mimi tu, wote tunaogopa. Kwa sababu ukiangalia kuna hii nyimbo inaitwa Papa nini sijui, umeona imehit dunia nzima, lakini nimekuja kufuatilia kwamba ni nyimbo ambayo hajaimba mtu yoyote. Mimi nimeshtuka. Nikaona sasa tunapoelekea huko kazi zitakuwa hakuna. Umeona bwana.
So ungeshauri nini kama angalizo kifanyike ili kupambana na hiyo?
Unajua sasa hapo neno langu sio sheria, na unajua kitu kama technology ni kitu ambacho kinajiongoza chenyewe.
Yeah.
Lakini kuna mtu nilikuwa naongea naye aliongea kauli moja, tulikuwa tuko maskani tu, kuna mtu aliongea kauli moja nikaona na akili sana. Alisema kwamba ukiangalia zile picha artificial na zile picha, au tuseme tu mfano mdogo, kofia za Kiislamu hizo, unajua wewe Mkristo Mwislamu, kuna kofia za Kiislamu, zile kofia ambazo zimetengenezwa na mashine zinauzwa bei ya kawaida, sio 10,000 sio, lakini kofia ambayo mtu kakaa kaishona inauzwa karibu 200,000.
Kristo.
Kwa hiyo watapandisha thamani ya vitu vilivyoimbwa.
Okay.
Kwa sababu vile artificial vitakuwa vingi. Alafu sasa watu watatafuta kile kilichoimbwa na mtu kitakuwa na thamani sana.
Katika vitu ambavyo umewahi kuvizungumza kwenye baadhi ya interview zako kuhusu consistency yako kwenye muziki wa Bongo Flava ni nidhamu. Nidhamu mtu anaitengeneza vipi, anaipataje kwenye tasnia? Kwa sababu kuna wasanii pengine wamefeli kuwa maintain kwenye game kwa sababu wamekosa discipline. Kwako imekuwaje rahisi?
Kwa mimi ukisema nikujibu nitakwambia kwamba ni ngumu sana kumfundisha mtu nidhamu, lakini ni rahisi sana mtu kujifundisha yeye mwenyewe nidhamu. Kwa hiyo sasa itategemea anafundishwa na nini. Mimi nilifundishwa na maisha ambayo nilibakora nilizochapa kwenye maisha. Nikajifunza kwamba nahitaji nidhamu. Nilikuwa sina nidhamu. Umeelewa? Nilikuwa na jeuri, lakini nikajifunza kwamba nahitaji nidhamu ili nifike pale. Kwa hiyo unapomwita kijana wa leo kumwambia unatakiwa uwe na nidhamu, mara nyingi inaingia huku inatoka huku. Lakini ndio maana Mungu aliweka mitihani. Kwa hiyo sometimes mitihani pia ni mizuri. Na ni vizuri mtu akijifunza mwenyewe. Lakini mwisho wa siku lazima awe na nidhamu. Ajue hicho kwamba asipojifunza kuwa na nidhamu, atafunzwa na ulimwengu kuwa na nidhamu. Lakini nidhamu lazima atakuwa nayo.
Ungetamani siku moja mtoto wako ama watoto wako wafanye muziki kama unavyofanya?
Yupo mwanangu anapenda mziki na wa kike, na niliwahi kumweka kwenye mitandao.
Kike okay.
Anaitwa Khairia Ria Blue. Huyu kidogo naona ameni. Unajua huwezi kuzaa watoto wote ambao, lakini mwanangu first born ambaye nimempa jina langu, yeye yuko kwenye mpira zaidi. Lakini huyu wa kike naona anatoa kimasomaso, anapenda mziki. Na mimi simkatazi mtu kwa sababu mimi baba yao anaishi kupitia kipaji. Kwa hiyo nikimkataza mtu kuwa na kipaji au kutegemea kipaji, nitakuwa nimewakosea sana. Lakini nachoweza kuwaambia kwamba wasome. Mimi kuacha shule ni kitu ambacho natamani dunia irudi nyuma. Kwa hiyo wasome tu. Kama wataniletea vyeti vyangu, sijui mnaita madiploma, sijui manini, analetea nikabidhi, alafu aendelee na shughuli zingine.
Okay.
Yeah.
Cha mwisho mwisho, umezungumzia kuhusiana na mpira hapo. Wewe ni mtu unapenda kufuatilia soka na vitu kama hivyo, na labda chama gani?
Hapana. Ila hapana, mimi sipendi mpira.
Mtu wa mpira.
Napenda mpira kwa sababu ni kitu ambacho pia nimewahi kucheza, lakini sio shabiki wa kindakindaki wa mpira.
Lakini ni mnyama au Yanga?
Mimi ni Yanga kwa sababu na sababu. Kwa sababu mimi nimekulia Kariakoo, baada ya kutoka Kariakoo nikaenda kuishi Jangwani.
Ambapo mpaka napata umaarufu mamangu anakaa Jangwani kwenye mafuriko. Nikamtoa kwenye mafuriko nikampeleka kwenye maisha mazuri ya kuishi. Kwa hiyo Jangwani ni home, naona Yanga hii hapa watu wanafanya mazuri. Kwa hiyo mimi ni Yanga kwa sababu walikuwa jirani zangu, sio kwa sababu napenda mpira.
Mtabeba tena msimu huu?
Eh?
Mtabeba tena ubingwa msimu
Mimi ni wale mashabiki ambao Yanga ibebe isibebe, mimi nabaki kwa Yanga tu. Hata kama watabaki watu wawili basi na mimi mmoja wao watatu.
huu?
Yaani siangalii matokeo, siangalii nani. Yaani mimi ni wale Yanga tu.
Okay.
Yanga forever yani.
Basi umetisha sana.
Asante sana.
Asante sana.
Shukuru.
Oh.
Cheers all.